واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، اختاره الله من بين البرية واصطفاه، وصلوات الله وتسليماته عليه وعلى اله وصحبه ومن والاه. اما بعد، ايها المؤمنون، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله يحب المتقين. Nakusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah anawapenda wale ambao ni wenye kumcha. Inna Allah ta'ala bihikmatihi faddala ba'd al-ayyam wa faddala ba'd al-ashhur wa faddala ba'd al-amkina wa faddala ba'd al-azmina. Miongoni mwa hikima zake Allah amefadhilisha baadhi ya masiku akazifanya siku ni bora kuliko zingine. Allah subhanahu wa ta'ala akafadhilisha miezi akaifanya kuwa ni bora kuliko miezi mingine. Allah amezifanya baadhi ya sehemu kuwa ni bora na akafanya baadhi ya nyakati kuwa ni bora zaidi kuliko nyakati zingine. Allah subhanahu wa ta'ala aliufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora zaidi kuliko miezi mingine yote ndani ya mwaka. Akaufanya usiku wenye cheo Lailatul Qadr ni bora zaidi kuliko masiku mengine yote. Allah subhanahu wa ta'ala aliikhitari na kuichagua siku ya Ijumaa kuwa ni siku bora zaidi kuliko siku zote ndani ya wiki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikhitari na kuchagua baadhi ya sehemu kuwa ni bora zaidi kuliko sehemu zingine. Ardhi ya Makka ni bora zaidi kuliko ardhi zote ulimwenguni. Alipokuja kwa wanadamu, alimkhitari mwanadamu mmoja akamfanya ni bora zaidi kuliko manabii wote, ni bora zaidi kuliko mitume wote, ni bora zaidi kuliko malaika. Lakini ala wajhi alkhusus afdalul khalq, ni bora zaidi kuliko viumbe wote katika walimwengu. Naye si mwingine ni Muhammadun alayhi salatu wassalam, khairu man nataqa bidad wa khairu man yamshi ala qadam. Ni mbora kuliko wote wanaozungumza Kiarabu, lakini ni mbora zaidi kuliko wote wanaotembea kwa nyayo zao ardhini. Miongoni mwa nyakati ambazo zimefanya kuwa ni bora ni ashhurul hurum, ni miezi mitukufu minne. Ndani ya miezi mitukufu minne Allah subhanahu wa ta'ala kajalia katika miezi mitukufu minne kuna mwezi wa Rajab. Mwezi huo umeweza kuchomoza jua lake na kuangazia viumbe wakiwemo wanadamu. Mwezi wa Rajab. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa rabbuka yakhluqu wa yakhtar, na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako mlezi anaumba na uchagua katika aliyoyaumba baadhi ya viumbe akawafanya ni bora zaidi kuliko wengine. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba aya ya 36, akasema subhana Inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi katika hukumu ya Allah na yale yaliyoandikwa katika Lauhil Mahfudh, ubao wenye kuhifadhi uliopo mbinguni, katika hukumu hiyo na yale yaliyoandikwa katika ubao huo ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 ipo miezi minne iliyo mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ni dini iliyonyoka haina mizengwe. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, ikiwa hali ni hiyo msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne iliyo mitukufu. Wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani wakasema Allah subhanahu wa ta'ala faddala al-ashhur al-hurum wa qala fihinna adh-dhulm. Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha miezi minne, kisha ndani ya miezi minne akasema dhulma, mwache dhulma. Nini maana ya dhulma? Wanasema wanazuoni, fi'lul maasi wa tarku ta'at. Dhulma iliyokusudiwa hapa ni mtu kuufata, kutafuta uovu akaufanya, kuyatafuta maasi akayafanya, kuyatafuta machafu akayafanya, lakini mtu kuacha yale aliyoamrishwa. Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha mambo mengi, miongoni mwa mambo hayo ni kuswali swala tano. Miongoni mwa dhulma kubwa ambazo Muislamu anazifanya katika mwezi wa Rajab ni yeye kuacha kuswali na kuacha maamrisho mengine. Wanawazuoni wa Kiislamu wakasema adh-dhulmu yanqasimu ila qismain, dhulma imegawika sehemu kuu mbili. Dhulma ya kwanza dhulmu al-abdi li nafsihi wa dhulmu al-abdi li ghairihi. Kuna dhulma ya kwanza ya mja, ya mtu, ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Lakini dhulma ya pili ni dhulma aifanya mwanadamu kuwadhulumu watu wenzake na viumbe wenzake. Mwanadamu yoyote ambaye anakula riba na kupokea riba ndani ya mwezi huu wa Rajab anaidhulumu nafsi yake. Mwanadamu yoyote ambaye ndani ya mwezi huu atakuwa ni mwanadamu ambaye amejisahau na kunywa pombe, amejisahau na kutumia madawa ya kulevya, amejisahau na kuuza madawa ya kulevya, ndani ya mwezi huu wa Rajab afahamu ya kuwa anaidhulumu nafsi yake. Lakini mwanadamu yoyote ambaye ndani ya mwezi wa Rajab hajaiacha na kuiogopa shirki, afahamu anaidhulumu nafsi yake. Ukienda kwa mganga kupiga ramli ndani ya mwezi wa Rajab, unaidhulumu nafsi yako. Ukienda kwa mpiga ramli akakufanyia tiba ambayo ni ya kishirikina, pengine watafuta zindiko aje akuwekee kwenye nyumba yako, waifanya dhulma kubwa ndani ya miezi au mwezi ambao umetukuzwa zaidi. Dhulmul insanu linafsihi. Lakini mwanadamu atakuwa hajaepuka na dhulma hiyo ikiwa atakuwa mwezi huu hajautambua. Paji lake la uso haligusi ardhi Kumsujudia Rabbul Alamin, kasahau kuwa ameumbwa. Dhulma kubwa sana hiyo. Lakini kuna dhulma ya kuwadhulumu watu wengine. Mwanadamu ambaye hajakomeka na dhulma ya kuwadhulumu watu wengine haki zao, ndani ya mwezi wa Rajab anadhulumu viwanja vya watu, anadhulumu nyumba za watu, anadhulumu haki za watu, anafanya liwat, anafanya usagaji, anafanya dhulma mbalimbali. Ndani ya mwezi huu wa Rajab anaingia katika maneno ya Allah, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani yake. Astaghfirullah innahu kana ghafara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja miezi minne na akaipa sifa maalum kuwa ni miezi mitukufu? Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Wallahu subhanahu wa ta'ala azimun la yu'azzimu illa ma huwa azimun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, hawezi kukiadhimisha kitu isipokuwa kitu hicho kitakuwa ni kikubwa sana. Wanasema wanazuoni, miezi hii minne imekuwa ni mitukufu kwa sababu watu wa jahilia kabla ya Uislamu, mwezi wa Dhulqaada walikuwa wakiutukuza, unapoingia wanaacha vita, ndio ikaitwa Dhulqaadati. Kwa asili la neno lenyewe qada, alikaa, wanaketi na kuacha vita. Lakini tuna mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ulikuwa ni mwezi ambao ukitumika kwa ajili ya maandalizi ya kwenda hija. Lakini kuna mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram umeadhimisha kwa sababu walikuwa wale wenye kwenda kuhiji Maka na kutufu al-Kaabati al-Musharrafa, ni wakati maalum wa kurejea kutoka huko na kurudi majumbani. Zama za zamani hakukuwa na usafiri, vyombo vya uchukuzi kama tulivyonavyo leo. Waweza ondoka leo ukafika leo. Watu walikuwa wakitembea na vipandwa ambao haviendi kasi, mwezi mzima wako safarini. Kwa hiyo Muharram ulikuwa ni mwezi ambao mahujaji wanatoka hija. Lakini kuna mwezi ambao umejitenga, upo katikati ya mwaka, unaitwa Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajab, Rajabu ya Mudhar. Kabila hili la Mudhar ni kabila ambalo likiadhimisha na likitukuza mwezi wa Rajab kuliko makabila mengine. Ndio mwezi huu Mtume alayhi salatu wassalam akasema shahru Rajab Mudhar, mwezi wa Rajab wa kabila la Mudhar uliazimishwa. Kwa hiyo jahilia, watu wa jahilia walitangulia kutukuza miezi minne, Uislamu ulipokuja ukasapoti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zangu Waislamu, miezi hii ni mitukufu na mwezi tuliopo ndani yake ni mwezi mtukufu. Utukufu uliowekwa na Allah katika miezi hiyo unampa darsa Muislamu afanye kheri mbali mbali, afanye ibada mbali mbali, ajikurubisha kwa Allah kwa namna ambayo inayofaa ndani yake.
Bila kuzua. Katika mwezi wa Rajab zipo baadhi ya ibada zimezuliwa ndani yake, na watu wakiitakidi kufanya hivyo ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia yenye kufaa. Leo utataja nyingi, utataja mbili. Ibada ya kwanza ni ibada ya swala inayoitwa Salatu Raghaib. Salatu Raghaib ni swala ambayo huswaliwa usiku wa Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Maana yake leo baina ya magharibi na Isha kuna ibada hii inayotukuzwa na kukokotezwa na watu kuwa imeasisiwa na Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam. Ina rakaa 12. Wana wazuoni wetu wanasema ibada hiyo haikusihi. Kwa nini haikusihi? Ni ibada ambayo Mtume alayhi salatu wassalam hakuifanya, wala masahaba wema hawakufanya, wala tabi'u tabi'in hawakufanya, wala maimamu wa nne tunaowatambua hawakufanya. Wanasema wanazuoni ibada hiyo imekuja kuzushwa baada ya miaka 480. Mtume alayhi salatu wasalam ameshafariki, zama za masahaba zimeshamalizika, zama za mafuasi wa masahaba zimemalizika. Zile karne ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezungumza, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karne ni karne yangu mimi na masahaba wangu, kisha watakaokuja baada ya masahaba, kisha watakaokuja baada ya hao watakaokuja. Miaka 300 ibada hii haijulikani. Tunaye mwanazuoni, ni mwanazuoni mkubwa katika Uislamu, bali huyu mwanazuoni anazingatiwa katika Uislamu ni wi'au sunna, ni chombo cha kuhifadhia sunna. Hata zile sunna zenye kujificha ilikuwa masahaba hawawezi kuzitambua, kupitia huyo watu waliweza kuzitambua. Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa Allah as-siddiqa al-faqiha al-alima, mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa ni mwanazuoni, mbali na kuwa ni mke wa Mtume alayhi salatu wasalam, hakuishuhudia ibada hiyo ikifanywa na Mtume Muhammadun alayhi salatu wasalam, ambaye ni mmewe ndani ya nyumba yake, hakuwahi kushuhudia. Wewe umeijuaje? Wanazuoni wakasema hiyo ni ibada ambayo haimo. Lakini ibada ambayo haimo pia ni kuhusisha mwezi wa Rajab na funga, kwamba kuna funga maalum ambazo ziko katika Uislamu. Miongoni mwa funga hizo ni kufunga mwezi wa Rajabu mzima. Ibada hiyo haikupokelewa. Yupo mwanazuoni anaitwa Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Miongoni mwa vitabu vyake vikubwa ni kitabu kinaitwa Fathul Bari Sharhu Sahih al-Bukhari. Ni miongoni mwa wanazuoni wamediriki kuutumia wakati wao, kuitumia ilmu yao kueleza Mtume akisema hivi akusudia nini, akaisherehe Sahih al-Bukhari. Mwanazuoni huyu ndani ya kitabu chake Tabayyunul Ajab fima warada fi shahri Rajab, kubainisha mambo ya ajabu yaliyopokelewa katika mwezi wa Rajab, anasema lam yarid fi fadli shahr Rajab wala fi siyami shay'in minhu muayyan, Wala fi qiyami lailatin makhsus, haijapokelewa katika kufanya mwezi wa Rajab ni bora zaidi kuliko ile miezi minne mingine iliyobaki, wala haijapokelewa katika swala na kufunga kitu chochote maalum ndani ya mwezi wa Rajab, wala swala hiyo ambayo tumeita salatu raghaib haikupokelewa kwa umaalum. Huyu ni mwanazuoni wa Kishafi. Unapowataja wanazuoni vigogo, huyu lazima umtaje. Lakini yupo mwanazuoni mwingine tutamtaja kumaliza, anaitwa al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Abu Zakaria Sharfuddin An-Nawawi, maarufu sana. Huwezi ukawataja vigogo katika madhhabu al-Imam Shafi'i usimtaje huyo. Alipofika katika masala ya salatu raghaib ambayo itaswaliwa leo kwa watu ambao hawatosheki na yale yaliyothibiti kwenye Qur'ani wakayafanya, hawatosheki na yale yaliyothibiti katika sunna wakatosheka na hayo, watatekeleza leo. Imamu Nawawi, msikiliza akwambie nini. Alisema maneno yanatisha, yanahuzunisha. Qatala Allahu wadhi'aha, Allah amlani aliyoiweka hiyo ibada ya salatu raghaib, ina rakaa 12, amlani. Alafu akazungumza maneno waman ikhtaraha, na yule aliyeivumbua ibada hiyo, akatumia neno ikhtira. Kitu ikishakuwa kimeambatanishwa na laana ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kuna msingi wa kisheria wanawazuoni wanaosema, akiwemo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmul Fatawa anasema al-aslu fil ibadati al-hadar hatta yaquma ad-dalilu ala mashru'iyyati, asili ya ibada ni haramu mpaka isimame dalili ambayo itatujuzisha, itaonesha ibada hiyo imo katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu ambao tupo ndani yake ni mwezi mtukufu sana. Wale ambao wanafunga siku ya Jumatatu, wanafunga siku ya Alhamisi, wanafunga masiku meupe tarehe 13 mpaka tarehe 15, wana kawaida hiyo, wanafunga saumu Daud, aklu yaumin wa iftaru yaumin, wanakula siku moja wanafunga siku nyingine. Ibada mbalimbali za kuwasaidia wajane na maskini, kulazimiana sala, hizo ni ibada ambazo Muislamu akizifanya anapata utukufu mkubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Tuishi kisunna, tuishi kiuislamu, tuishi kwa kufuata taratibu ambazo Mtume alayhi salatu wassalam afdalul khalqi katufundisha, mbora wa viumbe ametufundisha na akatuachia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana anna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.